TUCHUKULIANE Mizigo. Mimi nikiwa mdhaifu, nichukuliwe katika ule udhaifu wangu. Maana hapo ukinipa kuimba utacheka, ukinipa kusema chochote utacheka, lakini ukinipa kusema na watu ninaweza nikasema nao. Kwa hiyo Mungu alijua kwa kumpitia Paulo mtumishi wake kwamba kuna vipawa atavitoa ndani ya kanisa au atavitoa ndani ya watu kwa ajili ya kufaidiana. Sio kwamba kile kipawa kinachotolewa ndicho kigezo cha mtu ajisifu kwamba ni cha kwake. Kile ni kifaa ambacho Mungu amekupa kwa huduma. Maana yake Biblia inasema kwamba wamtukuze Mungu aliye juu na ndani yake atukuzwe mwenye ufalme wake, mwenye nguvu yake. Maana yake Kristo atukuzwe katika kazi zetu, Kristo atukuzwe katika maisha yetu. Maana yake ainuliwe Yesu aliye juu katika vitu ambavyo Mungu amekupatia, neema ya utumishi aliyokupatia. Ndio maana nasema ndugu zangu, mchukuliane, ndugu zangu, mhurumiane kama waaminio, maana kila mtu kwa kazi yake ambayo amepewa ajisifu, lakini asiwe na sababu ya kumdharau mwingine, au asiwe na sababu ya kumbeza mwingine, au asiwe na sababu ya kufanya kwamba ni kumwonea mwingine. Kristo aliyeliita kanisa, kanisa la kwanza ambao mitume walilizaa, wale watu Biblia inasema walikuwa na umoja, walikuwa na nia moja, walikuwa na roho moja, hakuna aliyesema mimi ni bora kuliko. Ndio maana Mungu akalikuza kanisa, akawaweka wengine waliokuwa na maisha magumu wakawekwa pale. Tabitha naye akasema sasa kwa vile ni maisha magumu wako hapo, Tabitha kaa hapo. Akasema sasa kuna watu wengine wanahitaji wanunue nguo za wafalme, wakamweka Lydia kaa hapo. Akasema kuna watu wengine watakaoeneza neno la Mungu, akamweka Paulo kaa hapo. Akasema kuna wengine ambao watakuwepo wakitaka kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu na kuwa ukumbusho mbele